Mimi kama mtu niliyempigika na niliyeathirika na bei ya mbaazi ya shilingi 650 mpaka 700, ninawaahidi ninyi mliopigika kama mimi, nitakapofika kule bungeni, mtakaponipa ridhaa, nitafanya mambo kadhaa. La kwanza, kwa kuwa mimi ni bodaboda, kipaumbele cha kwanza kitakuwa ni kwa bodaboda wenzangu. Kila mwaka ndani ya miaka 5 nitahakikisha kwamba ndani ya mfuko wa bodaboda nitaweka bodaboda moja. Nitatengeneza uongozi wa kijimbo utakaoshuka kwenye kata na mitaa yake, ili nikiongea nikiwa pale Babati mjini yafike mpaka huku Bonga, yafike mpaka kwenye mitaa na vijiji. Ndani ya hilo hilo moja, upande wa ndugu zangu wa bajaji, na ninyi ni wa kwangu, najua mmepigika. Ndani yenu, ndani ya miaka 5 naweka bajaji 5 kwenye mfuko wa bajaji, na mfumo wake utakuwa huo huo, ili ziweze kusaidia leo ukiwa na matatizo, labda ni ajali imetokea, muweze kujua kwa namna gani mtapata zile huduma za kwanza. Naunganishia hapo hapo hili la kijamii, jamii nzima ya watu wa Bonga, lakini watu wa jimbo la Babati. Mtakaponipa ridhaa ya kwenda kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitakachokifanya cha kwanza, nataka kupambana na afya yako. Pale Mrara kuna ambulance na mkoani kuna ambulance, lakini wewe huna namna ya kuiita. Sasa mimi kama mbunge ndio msemaji wa mwisho wa wananchi. Uongo kweli? Kama ni msemaji wa mwisho, atakapotokea mgonjwa sehemu yoyote, ugonjwa wa namna yoyote, iwe ajali ama ugonjwa wa kimwili wa afya ya kawaida, nitahakikisha kwamba kutakuwa na namba maalum ya kupiga. Ambulance itamfuata popote ndani ya jimbo la Babati, na gharama za mafuta ya kumfuata zitatoka kwenye mfuko wa nani? Wa mbunge. Hilo liko ndani ya uwezo. Ndugu zangu, nitahakikisha hizi bei za mbaazi zilizoanguka ni kwa sababu hamjamweka mtu sahihi wa kwenda kusemea kule bungeni. 2015 tulikuwa na bei ya shilingi 3000 kwa kilo. 2015 ikashuka mpaka 2019, 20, 23 tuna 2000. Leo 2025 tuna shilingi 650, shilingi 700. Halafu atatuambia kazi ifanyaje? Kazi iendelee. Wananchi semeni kazi haitaendelea. Kazi iendelee kama watu watakuwa na afya njema. Kazi iendelee kama watu wakiingia mashambani watapata faida ya kile wanachokifanya. Yaani wewe mtu wa Bonga, wewe unaingia shambani, unakodisha shamba 150,000, unalima kwa trekta, unaweka vibarua kupalizi na kuotesha, unavuna kwa gharama, unapeleka mjini kwa bodaboda, unakwenda kukutana na bei ya kilo moja shilingi 650, 700. Tena kwa bei za kilazima, kwa sababu unaambiwa lazima uuze kwa stakabadhi nini ghalani. Hatuwezi kukubaliana na huu ujinga. Ninaanza kupinga mimi, nitapinga kwa nguvu zangu zote, kwa sababu uwezo ninao, sababu pia ninazo na nguvu ninazo pia. Kwa hiyo yeyote yule anayefikiri kwamba atakuja kuambia tuendelee na mapigo hayo hayo, kataeni. Tena wakija waambieni hapana, sisi tutakwenda na yule bodaboda, hana kitu kama sisi, na siku akipata tutakula wote. Mwisho, na kwa umuhimu wake, na kwa sababu nina mkutano hapo wa mbunge, nilisema hivi, mtakaponipa ridhaa ya kwenda bungeni, nikitoka Dodoma, barabara kutoka Dodoma iko wapi? Inatokea wapi? Hapa. Hapa. Sasa nashukia hapa. Nitashukia hapa, nitaongea na watu wa Bonga. Tutapiga story. Nina haraka gani ya kwenda hapo mjini? Tukishapiga story tukimaliza, nitachukua bodaboda, gari itatangulia mjini. Nitachukua bodaboda atanipeleka Managa. Tutapiga story. Na kwa maana Himiti. Baadaye tutaenda Managa, tutaenda Gendi, tutaenda Singe mpaka tufike. Kama ziara yangu haitatosha kulingana na muda, nitaenda, nitarudi, nitakuja kuanzia wapi? Pale nilikoachia. Kwa nini? Ninataka nikutane na ninyi watu wa Bonga ili tuweze kusemezana, nisipate changamoto zenu. Ninazijua changamoto zenu, mimi nazijua, lakini nataka mnieleze zaidi kwa mwaka huu. Bwana Mheshimiwa, kipaumbele chetu ni hiki. Na wengine wameanza kupiga bla bla huko, yule ni jamaa ni msela, hawezi kuvaa suti. Suti ninazo nyingi sana, lakini sina muda kuvaa nini.
Ni saa ngapi mtamkuta bodaboda mwenzangu amedondoka kwenye mtaro, nizame mle, nianze kumnyanyua huko nimlete? Niweze kumsaidia saa ngapi? Niko na suti, naogopa nitachafuka damu. Nitavaa t-shirt na jeans kama bosi wangu, rais wangu Salum Mwalimu atakavyokuwa anapiga t-shirt na jeans mtaani, akiwa anaupiga mwingi huko Dodoma, anaupiga mingi da Babati hapa tuna banana. Nitakuwa sio mtu wa kwenda kutafuta maisha nje ya Babati. Tutaishi hapa. Sitajifungia kwenye gari ili msinione, muogope kunisemesha. Kama sina sina, uongo. Kama ninayo tutaishi. Nasema kwa sababu gani ndugu zangu? Nikijifungia kwenye gari mnatarajia 2030 nirudi hapa mje mnipe ridhaa. Na mkumbuke, mara nyingi imekuwa ikijitokeza. Mara nyingi imekuwa ikijitokeza. Niachana haya masuala hadi sasa. Ili nalipiga la mwisho tunaondoka. La mwisho kwa heshima. Tumezoea na tumezoeshwa na hii CCM tunayo na madarakani leo. Kila inapofika misimu ya uchaguzi ndio utaona mabarabara yanachongwa, huduma sijui gani inaletwa, sijui kuna semina ya nini ya madaktari bingwa yanaletwa. Tena ninapozungumzia madaktari bingwa, nilikuwa nataka niseme tu swala kwamba wanapoona kipindi hiki ndio wanatumia vizuri. Wanasema wanaletea madaktari bingwa, njoeni Bonga, unatoka hapa unakwenda mkoani, unashikishwa namba ya 200. Unakaa tangu asubuhi mpaka jioni, unasubiri huduma, unakutana na nani? Na daktari. Daktari ambaye ameajiriwa kwa kodi za Watanzania. Wewe unaambiwa kumuona daktari utalipia shilingi ngapi? Wananchi wa Bonga, nisiseme uongo mimi, kumuona daktari shilingi ngapi? 10,000. Shilingi 10,000. Unaenda pale kwa sababu na mimi siku moja nilikuwa na hii changamoto ya koo, nakutana na daktari, namueleza shida zangu, ananiambia sasa wewe unapaswa kwenda Benjamin ukafanyiwe kile kipimo cha kushusha. Sawa, kwa hiyo daktari, haya unaweza ukaenda tu. 10,000 yangu imefanyaje? Na umekaa pale tangu asubuhi mpaka jioni. Huduma mbovu ndani ya nchi yetu. Sio hospitalini, sio kituoni, sio mahakamani, kila mahali kumejaa rushwa. Lazima mumpate mtu ambaye ana uchungu na ameyapitia, anayeweza kwenda kuyasema haya. Ndugu zangu Wanabonga, nilipewa dakika chache, sijui madam. Niupige mwingi?
Piga mwingi.
Niupige mwingi.